Na mtazamaji wangu, siku ya jana ikiwa ni siku ya tarehe 22 mwezi wa 3 mwaka 2026, mtazamaji wangu, mchungaji Josephat Gwajima licha ya kuwa mwanachama wa chama cha CCM, kuna ujumbe ambao ameweza kuutuma kwa uongozi ulioko serikalini chini ya chama tawala cha CCM. Na mtazamaji wangu, ningependa tuweze kutizama kipande cha video ambacho Mheshimiwa Josephat Gwajima ujumbe wake aliweza kuutuma kwa uongozi ulioko madarakani.
Mchawi kama ni Samia fyeka, mchawi kama ni waziri mkuu fyeka, mchawi kama ni baba mzazi fyeka, mchawi kama shehe fyeka. Unayo mamlaka ya kuwafyeka.
Na mtazamaji wangu, katika maneno haya yanayozidi kuyazungumza mchungaji Josephat Gwajima ametangulia na kusema ya kwamba kama mchawi ni rais fyeka, kama mchawi ni waziri mkuu fyeka. Mtazamaji wangu, sote tunafahamu jinsi gani ambavyo viongozi walioko madarakani hivi sasa ni ngumu kuutolea mfano kwa mambo mema wanayozidi kuyafanya katika raia wa Tanzania. Na ndipo ambapo mchungaji Josephat Gwajima kuzungumza ama kuweka kauli ya uchawi. Mtazamaji wangu, sote tunafahamu vitendo vya kiuchawi ni vitendo ambavyo vina ukatili ndani yake. Hivyo basi kile anachozidi kukizungumza mchungaji Josephat Gwajima ni kutokana na vitendo ambavyo si vya kuridhisha vya uongozi ulioko serikalini ambavyo vinazidi kutendwa na viongozi hawa wa chama tawala cha CCM kwa raia wa Tanzania. Na mtazamaji wangu, hii hapa kwa mara nyingine inazidi kudhihirisha wazi jinsi gani ambavyo uongozi wake Rais Mama Samia Suluhu Hassan hivi sasa bado haujaweza kukubalika, ijapokuwa ni miezi kadhaa baada ya wao kuingia madarakani ama ofisini. Mtazamaji wangu, hii hapa pia inazidi kuashiria baadhi ya changamoto nzito ambazo mchungaji Josephat Gwajima anafahamu kiongozi mkuu wa chama cha CCM, waziri mkuu katika serikali yake Rais Mama Samia Suluhu Hassan wanazidi kupitia, na ndipo ambapo ana ujasiri wa kauli hizi ambazo ameweza kuzizungumza katika ibada ya jana. Na mtazamaji wangu, ningependa ukumbuke kwamba katika ibada yake Mheshimiwa Josephat Gwajima ni ibada ambayo haina watu wawili ama watatu, bali maelfu ya watu wameweza kujitokeza kuhudhuria ibada yake mchungaji Josephat Gwajima. Na kutokana na uchunguzi uliofanyika, mtazamaji wangu, kwa asilimia kubwa, amini usiamini, wachungaji wengi ambao wapo katika makanisa yake mchungaji Josephat Gwajima waliweza kuwa miongoni mwa watu waliokuwa wakifanya uhamasishaji na hata kusimama na vijana Gen Z katika maandamano yaliyoweza kupita, jambo ambalo liliweza kuchangia pakubwa idadi kubwa ya wafuasi wa mchungaji Josephat Gwajima kutompigia kura Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Na ndipo ambapo tumeweza kushuhudia katika clip ambayo nimeweza kuicheza ama video ambayo nimeweza kuicheza ikionyesha wazi jinsi gani ambavyo wafuasi wake mchungaji Josephat Gwajima katika ibada ya jana waliweza kufurahishwa na kauli alizokuwa akizizungumza mchungaji Josephat Gwajima. Na ningependa tuendelee kusikiliza video ile ambayo mchungaji Gwajima aliweza kuirekod katika ibada yake, ila kuna kipande hiki maalum hivi sasa kinazidi kuzungushwa katika mitandao ya kijamii.
Waganga wote, mganga awe rais fyeka, mganga awe mbunge fyeka, mganga awe waziri fyeka.
Na mtazamaji wangu, natumai pia ya hapo umeweza kumsikiliza bado mchungaji Josephat Gwajima. Ni sawa, katika clip hii hajaweza kutaja waziri mkuu na Rais Mama Samia Suluhu Hassan pekee, bali kuna majina ya watu wengine ameweza kuwataja. Ila mtazamaji wangu, siku zote kama kuna jambo nazidi kulifanya, lazima uweze kuchukua baadhi ya vitu kando yako ili kuweka uzito. Hivyo basi, ajenda ambayo mchungaji Josephat Gwajima alikuwa akiieneza ama alikuwa akizungumza katika video hii imeweza kulenga watu wawili, waziri mkuu pamoja na Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Mtazamaji wangu, ni jambo ambalo linaonyesha kiasi gani ama kiwango ambapo uongozi ulioko madarakani umeweza kukataliwa kwa mbinu zozote zile ambazo ataweza kuzitumia.
Sio katika mikutano ya hadhara, sio katika makao kama haya, katika vikao hivi kama vya kanisa. Ibada zote hazipo tayari kusimama na viongozi walioko serikalini. Mtazamaji wangu, hivi sasa sote tunafahamu ni aina gani ya uongozi ambao viongozi wa chama tawala cha CCM wanazidi kuwapa wananchi wa Tanzania, ambapo ni tofauti kabisa na matarajio ya wengi waliokuwa wakitarajia ya kwamba viongozi walioko madarakani leo hii wataweza kufanya mambo mengi na makubwa na hata kurejesha imani kwa idadi kubwa ya wananchi wa Tanzania waliokuwa wameweza kupoteza imani kwa uongozi huo. Mtazamaji wangu, na ndipo ambapo hapo mwaka 2025 kuliweza kuwa na jaribio la kutekwa kwake Mheshimiwa Humphrey Polepole na likaweza kufanyika mapema kukamilika kwa mwaka 2025. Sawia mtazamaji wangu na mchungaji Josephat Gwajima, kulikuwa na tetesi na habari ya kwamba kuliweza kuwa na njama ya kutekwa kwake mchungaji Josephat Gwajima, ila waumini waliokuwa wakiishi karibu naye mchungaji Josephat Gwajima waliweza kujumuika na kuzuia swala la utekaji. Na mtazamaji wangu, hilo ndilo jambo ambalo liliweza kusababisha hadi leo hii mchungaji Josephat Gwajima amebaki na msimamo wake kutokana na ushirikiano aliopewa na wananchi kipindi na wakati ambapo kuliweza kuwa na jaribio la kutekwa kwake. Na mtazamaji wangu, iwapo kama kweli Mheshimiwa Humphrey Polepole alipokuwa akiishi kuliweza kujulikana mapema kabla ya hata kutekwa kwake. Mtazamaji wangu, amini usiamini, kile alichokuwa kikifanya mchungaji Konradhi, alichokuwa kikifanya Mheshimiwa Humphrey Polepole, mtazamaji wangu, kwa kweli kama watekaji wangekuwa wanaenda kumteka na Mheshimiwa Humphrey Polepole aweze kupiga ripoti mapema ili swala hilo ama mpango huo fiche uweze kujulikana. Mtazamaji wangu, kusingefanikiwa kutekwa kwake Mheshimiwa Humphrey Polepole, ila utekaji wake uliweza kutokea kwa bahati mbaya kutokana na yeye alichokuwa akikifanya dhidi ya serikali na pia kutokana na yeye Mheshimiwa Humphrey Polepole kujaribu kutoaminisha ama kuaminisha viongozi waliokuwa serikalini ya kwamba alikuwa hayupo nchini Tanzania, yupo katika mataifa ya kigeni, ili hali alikuwa yupo katika taifa lake la Tanzania. Ila tetesi zinazozidi kuzungumziwa hasa kakake Mheshimiwa Humphrey Polepole ambaye ni Agostino Polepole aliweza kudai ya kwamba katika mmoja wa wafanyikazi waliokuwa wakiishi naye ama kushirikiana naye katika jumba lile ndiye aliyeweza kuhusika kwa kutoa habari kuhusiana na aliko Mheshimiwa Humphrey Polepole, na ndipo ambapo hadi leo hii tunazidi kuzungumza kuhusiana na kutoweka kwake Mheshimiwa Humphrey Polepole. Ila mtazamaji wangu, kwa kweli alichoweza kukizungumza mchungaji Josephat Gwajima ni jambo ambalo ameweza kulifanya kwa serikali iliyoko madarakani inajutia pakubwa, na hakuna chochote kile wataweza kukifanya dhidi ya aliyoweza kuyazungumza Mheshimiwa Josephat Gwajima, kwani yote ni maneno ya kweli, yote ni mambo yanayozidi kutokea na hata ambayo kabisa Watanzania wengi wanazidi kushuhudia jinsi gani ambavyo viongozi wao wapo na aina ya uongozi ama mbinu anazozidi kuzitumia kuwaongoza wananchi wa Tanzania, mbinu ambazo wengi hawajaweza kuzifurahia na kuendelea kukosoa, ila kuendelea kuwa na changamoto ya kuamini serikali yao iliyoko madarakani. Je, mtazamaji wangu, unakubaliana na alichoweza kukizungumza mchungaji ama Mheshimiwa Josephat Gwajima? Usisahau kutuachia maoni yako katika uwanja wa comment section. Muhimu kabisa uweze kusubscribe, like, comment na kushare video zetu. Bye bye until the next video.